Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness. Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness.
He was able to overcome, you will overcome. Mtu aseme amen. He was able to overcome. I'm speaking about Jesus. And you will overcome. Bwana asifiwe. Kuja kijana pande hii. He was able to overcome and you will overcome. Aliweza kushinda na wewe pia utashinda. Hiyo ni kichwa changu siku ya leo, na nataka kuzungumza ujumbe huu wa Krismasi nikiweza kuendelesha kichwa kikubwa na kichwa kipana ambacho nimekuwa nikihubiri, ambacho ni kuhusu jealousy, the enemy of progress, ama wivu ambaye ni kizingiti ama wivu ambacho ni adui ya kuendelea ama ya progress. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka tutazame wivu huu katika hali ya kuona Yesu Kristo. Tuone wivu ambao ulikuwa na Mfalme Herode kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nitasoma, wacha nisome wakati huu kwa Kiswahili, kwa hivyo wacha nibadilishe version yangu. Nitasoma kwa utaratibu kwa maana ni kitabu kirefu kidogo na najua kwamba tutabarikiwa. It's Matthew 2 na nitasoma kutoka mwanzo mpaka mahali nitakaposimama. Mathayo 2. Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Verse 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika sana. Alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika narudia 6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani. Faraghani ni mahali pasiri. Akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Nataka umark verse 10, kwa maana ile nyoka ilikuwa imepotea, lakini waliona tena. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto wa Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha fungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu ya uvumba na manemane. Mstari wa 12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mstari wa 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuweko huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu mwenye mwaka 2 na waliopungua, kwa muda ule uliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lililotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. 19. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini waliposikia ya kwamba Arkelao anamlaki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye kisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande ya Galilaya. Akaenda akakaa mji ulioitwa Nazareti, ili itimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo ama Mnazareti. Baba, ninakushukuru kwa neno lako siku ya leo. Nena pamoja nasi kupitia neno lako. Asante kwa neno lako ambalo Baba ni mkate wetu wa kila siku. Kwa maana imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nena pamoja nasi na tubariki kupitia neno lako, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. Na mtu aseme kwa sauti amen. Leo niko na dakika nzuri sana za kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza kuhusu adui ni ama wivu ni adui wa maendeleo. Na leo nimepatia ujumbe wangu kichwa ambacho nimesema kwamba alifaulu na wewe pia utafaulu. Kwa Kiingereza, he was able to overcome, you will overcome. Na tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 2. And I want to say this. Hapa tunaona Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na tumesherehekea Krismasi na nashukuru kwa sababu ya wewe ambao umesherehekea katika mji huu na leo ukafika katika hekalu la Bwana. Tunasherehekea Krismasi kwa nini? Tunasherehekea Krismasi kwa sababu tunaona ukuu wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu akiacha ufalme wa mbinguni akazaliwa na mwanamke bikira na anakuja kuishi maisha ya mwanadamu ambayo mimi na wewe tunaishi ili akaweze kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningezungumza ujio wa Yesu na niseme vile ambavyo ujio wa Yesu umejaa upendo, lakini siko hapo siku ya leo. Nataka leo nitazame vile Yesu alivyokuja duniani, mambo ambayo alimkuta hapa duniani. Ningepata nafasi ningeelezea njia pana vile imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, vile Yesu anakuja na vile dragon ama yule mnyama anataka kumla mtoto pamoja na mwanaye. Nataka kusema kwamba Yesu alikuja katika dunia ambayo ilijaa mitego ya kumtega. Alikuja katika dunia ambayo hangelikuwa aishi ama akulie ndani yake, lakini Yesu alishinda. Na ndiposa nikasema kwamba alishinda, hiyo overcame. Kwa hivyo na hata wewe utashinda, kwa maana tunafuata nyayo za Yesu aliyeshinda, akashinda na hata kifo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone vile ambavyo neno la Mungu linasema ya kwamba kukawa na mamajuzi. Mamajuzi ni nani? Hili jina mamajuzi, wakati mwingine nilipokuwa mtoto wa kiroho nilifikiri ni mama wa kawaida, lakini tafsiri iliyo ya kawaida ni kusema kwamba mamajuzi walikuwa ni kama wanasayansi. They were scientists. Na walikuwa kazi yao ama lengo lao ilikuwa ni kusoma nyota. Na kuna jambo ambalo unajua tunapofundisha siku hizi hatutaki kunena jambo tu ndiposa tuseme, lakini tunapenda kufundisha. The Bible calls them magi. Yani walikuwa ni watu wako na ujuzi wa kusoma nyota. Na nataka leo nikufundishe, nikuambie, kila mfalme aliyeteuliwa alikuwa na watu wa tabaka mbali katika ufalme wake. Alibeba watu ambao walikuwa ni watu wa kumwambia majira na masiku, ili akajue kwamba ni kitu gani kinatendeka. Na pia alikuwa na wanabii aliyekuwa wa kiroho. Alibeba nabii ili nabii naye amwelekeze Mungu anasema nini. Huyu alikuwa mfalme wa kiroho ama yule ambaye ako na Mungu. Na pia kuna wale ambao walibeba wachawi. Wafalme wengine walibeba waganga. Mnakumbuka siku ya Musa, wakati ambapo Musa anaachilia kijiti chake, naye yule ambaye anaitwa anaitwa Firauni, naye pia anaita watu wake ambao ni wachawi, wanaachilia vijiti ili aweze kushindana na Musa. Kwa hivyo walibeba watu wa tabaka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema kwamba pia wale watu wa nyota, wa kusoma nyota, wa kusoma majira, pia wao walikuwa karibu na mfalme. Lakini wakati huu walifichwa wale ambao walikuwa na Herode. Ama niseme Herode hakuwa na expertise wa kuweza kujua, ama pengine Mungu aliweza kuwaficha. Mungu alificha nyota ya Yesu Kristo. Alificha nyota ya Yesu Kristo isiweze kuonekana na wale ambao ni wasomi wa Herode, na ikawa kwamba itafunuliwa watu wa nchi yake, nje ya nchi yake, itafunuliwa wageni, itafunuliwa foreigners. And the Bible says Wale foreigners wakaweza kuona nyota, na walipoona nyota wakaifanyia study, na wakaona hii si nyota ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hii. Waliona hii si nyota ya kawaida. Walipoitazama wakaona nyota hii inaashiria ufalme amezaliwa. Nyota hii inaashiria kitu kikubwa, si ya kawaida. Na walipoitazama wakasema, ya, kumezaliwa mfalme. Hii nyota lazima tuifuate, lazima tuone huyu ambaye amezaliwa, kwa maana nyota hii si ya kawaida. Leo nataka nikushangaze, nataka nikutie changamoto na nikuambie kila mmoja wetu ako na nyota yake. Wakati ambapo umezaliwa, kila mmoja ako na nyota yake. Na nataka kusema kwamba kuna wale ambao wako na nguvu ya kusoma nyota ya mtoto angaliko mchanga. Kuna mapepo ambayo kazi yake ni kuangamiza nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho ambayo kazi yake ni kuangamiza nyota. Nasema kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kushindana na nyota ambayo ni ya kunawiri. Kama mamajusi wangeliweza kusoma nyota, ningetaka ujue siku ya leo, shetani pia yeye anajua nyota yako. Anajua kile ambacho uko nacho maishani. Anajua, na ndiposa tunasemanga mama akipatiwa mtoto ni vizuri kudedicate yule mtoto kwa Yesu, na usiweke yule mtoto akaishi tu hivi hivi, kwa maana waweza kuwa unaficha ama unafanya nyota ya ule mtoto ikaweze kuwa attacked. Ni vizuri kulete mtoto yule kwa madhabahu. Ni vizuri yule mtoto kupakwa mafuta na kuwekwa wakfu na mtumishi wa Mungu. Yesu aliwekwa wakfu na Yesu akatufundisha kuweka wakfu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna nyota katika kila kiumbe kinachozaliwa. Kwa hivyo mtoto anapotoka katika tumbo la mama yake, nyota yake inaonekana. Nayo kazi ya shetani ni kupigana na nyota. Kazi ya shetani ni kufuatana na nyota. Ukiona mtu ambaye ako na nyota kubwa ama mtu ambaye ni mkuu, muulize mapito ambayo amepitia. Mandela alikuwa na nyota kubwa, mfalme wa South Africa, lakini kwa sababu nyota yake ilionekana, maisha yake yalikuwa ya kuteseka. Ningetangaza wengi sana ambao walikuwa na nyota katika hali ya maisha, lakini naachana na hao wengine, lakini nitazame walio katika Biblia ili uweze kujua. Yusufu akazaliwa kati ya ndugu zake, lakini alikuwa na nyota. Nyota yake ilikuwa kubwa. And the Bible says, ikawa kwamba Yusufu ataota ndoto. Alipoota ndoto mara mbili, baba yake alimuuliza swali, kwa sababu aliota ndoto akiinamiwa. Baba yake akauliza swali, unamaanisha kwamba mimi na mama yako na ndugu zako tutainama mbele yako tukusujudu? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kumaanisha kwamba nyota yake ilionekana. Baba yake akaweka hilo neno katika roho. Aliposikia vile mtoto wake anasema, je, kulifanyika nini? Kwa sababu ya nyota ya Yusufu, neno la Mungu linasema kwamba ikawa jambo la kwanza, nyota hiyo itajaribu kuangamizwa. Itaangamizwa katika hali ya kuchukiwa na ndugu zake. He was hated by his brothers. Akachukiwa na ndugu zake. Ni nyota yake inapigwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo lilifanyika ni kwamba baada ya kuchukiwa ikawa kwamba watapanga kumuua. Hebu angalia vile ambavyo watu wa kuua nyota wanavyofanya. Wakapanga kumuua Yusufu. Wakapanga kumuua Yusufu na wakamchukua wakamtupa katika shimo. Kama ingelikuwa katika intervention ya ndugu yake, kwa nini inakuwa kwamba watataka kumuua ndugu yake? Si kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu ya nyota ambayo iko ndani ya Yusufu. Alafu kukafanyika nini? Shetani akaona kwamba wamekosa kumuua, wamemtupa kwa shimo, tena wamefikiria vingine. Shetani akaleta, ama niseme ni shetani tu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amepanga ama walipanga kumaliza nyota, lakini Mungu naye alikuwa amepanga mambo mengine tofauti. Kukaja mtu ambaye anakuja kununua watu wakawe watumwa, ndugu zake wakamuuza. Wanamuuza kwa nini? Wasiona nyota hii ikinawiri katika jamii yao. Wakamuuza mbali, wakamuuza Misri. Walipigana na nyota ya Yusufu. Na ndiposa nikasema unapozaliwa uko na nyota, na nyota yako inawindwa, yaweza kuwindwa. Na ndiposa unakuta kwamba wengi nyota zao zinawindwa na wachawi, wengi nyota zao zinawindwa na waganga, wengi nyota zao zinawindwa na watu ambao hawawatakii mazuri. Nyota ya Yusufu inawindwa. Mamajusi wameanza kuona nyota ya Yesu, lakini tazama, Bethlehemu sio kwao, Israeli sio kwao, lakini wameweza kuisoma na kuifuata. Lakini wao wamekuja kwa nia nzuri, kwa sababu wameona hii ambayo imezaliwa ni mtoto aliyetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumezaliwa aliyetukuzwa, kumezaliwa yule ambaye ameinuliwa, kumetukuzwa ama nyota hii imepatikana, sio mtu wa kawaida. Kwa hivyo hata wao wamekuja wakaone, kwa maana huyu ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ametukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naona mamajusi akichukua hatua. Mamajusi wanatoka kuja kuona nyota, lakini nataka uone upande ule mwingine. Naye Yusufu nyota yake inaangamizwa, kwa maana kuna watu wameiona. Alipokuwa mtumwa pale Misri, tena Mungu akafanya jambo, nyota yake ikapendwa zaidi na yule ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Akamwangalia Yusufu akasema, tangu ulipoingia katika nyumba yangu, tazama nimebarikiwa, na chochote ninachofanya kinabarikiwa. Nataka kusema mtu akiwa na nyota nzuri akikukaribia, hey, Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukaribiwe na mtu aliye na nyota nzuri. Nasema ukaribiwe na mtu aliye na nyota ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Alipokaribia Potifa, nyumba yake ilinawiri mpaka Potifa akagundua ya kwamba I'm blessed because of this person ambaye ako na nyota nzuri. I'm blessed. Na akamwambia, kutoka leo wewe utakuwa wa kusimamia, utasimamia nyumba yangu yote, nakupa authority over my house and all that I have, authority over all thy workers, isipokuwa tu mke wangu. Angalia nyota yake haikuisha. Lakini ikawa kwamba ingawa Yusufu amepatiwa mamlaka, lakini pia kuna mtu tena wa kuinda ile nyota, naye ni mke wa Potifa. Akatazama huyu Mwibrania, akaona vile Mungu aliye naye, akasahau kwamba yeye ni mke wa mwenyewe, akatamani kijana wa kazi amharibie nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kila mtu ako na nyota yake, lakini nyota yako inawindwa. Ya Yusufu iliwindwa na mke wa Potifa. Na hata siku ya leo nyota yako yaweza kuwindwa.
Kilichotendekea Yusufu kinatendeka siku ya leo. Na ndiposa unakuta mtu ambaye amebarikiwa na mtu ambaye ako na nyota nzuri, majaribu yanamkujia. Ni wasichana wangapi ambao wameshindwa kumaliza shule kwa sababu ya kupata mimba wangali wachanga? Na si kwa sababu yule mtoto amepata mimba kwa sababu ni mjinga. Hapana, ni mwerevu sana, ni mtoto ambaye ni mwerevu, lakini kwa sababu kuna nyota yake inajaribu kuzimwa na shetani, anahakikisha kazi yake ni kujaza maboyfriend, na kila wakati ambapo atakuwa na boyfriend anapata mtoto. Niliwapatia hii hadithi ya baba yangu aliyenipatia hii hadithi, na akaniambia vile ambavyo alifanya kazi na mzee mmoja, na huyu mzee ako na binti mwerevu sana, binti mwerevu sana, tunasema Kikuyu mwiretu kanyoi mugi muno. Alikuwa anakuja namba moja kwa darasa. Alipoingia secondary, masaibu ya nyota yake ikaanza. Alipoingia secondary form 1 akapata mimba. Alipoenda form 2 akasoma vizuri, form 3 akapata mimba. Baba yake anasema hapana, huyu sitamwachilia apotee, nitampeleka shule tu. Akamwambia hii werevu na hao watoto unazaa, ninajua kwamba kuna kitu ingawa utufurahishi. Anakemea binti yake, lakini anamwambia uko mwerevu, rudi shule. Jambo la kushangaza, alipofika form 4 akapata mimba ingine. Hiyo ni mimba ya ngapi? Simulizungumzie. Haleluya. Akapata mimba ya tatu. Baba yake akajishika kichwa, akauliza, sasa wewe ndio unaenda kufanya form 4, sasa mbona hivi? Alipofanya mtihani form 4 na ni mjamzito, akapata, na siku hiyo distinction ilikuwa tofauti na ya sasa, akapata ile distinction ya hali ya juu. Akaenda form 5, tulikuwa tunasoma mpaka form 6 wakati ule. Kwenda form 5 akapata mimba ya ngapi hiyo? Mimba ya nne, ako form 5. Alipoenda form 6 akapata mimba. Kwa hivyo amepata mimba ngapi? Mimba tano, na msichana ni mwerevu. Wacha nikwambie, kama ingelikuwa babangu alikuwa anasema, kama ingelikuwa hata ni yeye, iwe ni binti yake wa kwanza tu, angemtupa aende akaolewe, nasema amemaliza, ashughulikie wengine. Lakini nataka uone persistent ya huyu mzee ambaye anajua ingawa mtoto wangu anapitishiwa magumu haya, huyu ni mtoto mwerevu sana. Akawa persistent kumrudisha shule. Wacha nikushangaze, yule mtoto akapita form 6 na akawa one of the best students. Alipomaliza form 6, naye Mungu neema yake ikawa imefika pale, ako na watoto watano na amemaliza form 6. Akaenda university, akapita nile wanasemanga class honor, sijui inaitangwa namna gani, ya hali ya juu, first class honor, akapita vizuri. Alipomaliza ikawa kwamba siku hiyo wakimaliza walikuwa wanaandikwa kazi straight, ukisoma vizuri. Akawa manager mkubwa sana wa siku hiyo inaitwa Posta. Akaandikwa akawa manager wa Posta, na ikawa kwamba atasomesha watoto wake, na ikawa kwamba atasaidia wazazi wake, na akasomesha ndugu zake. Alikuwa nyota ya kufanya jamii ibadilike. Alizaliwa katika kijiji cha nyumba za nyasi. Amepita vizuri, lakini mapepo ya nyasi haitaki asome, inataka akaweze kuisha kabla ya siku zake. Na ndiposa babake akavunjwa moyo, kila mwaka anapata mimba, kila mwaka anapata mimba. Lakini babake akajua, ingawa anafanyiwa hivi binti yangu, huyu binti yangu ni mwerevu, kumbe ndiye atakayekuwa nyota ya kuleta utajiri kwa boma yao. Akasomesha ndugu zake, akasomesha dada zake, magari ikajaa kwa boma, magari ikajaa kila mahali. Wa leo hii baba yake aliaga hivi majuzi, lakini hata kama amelala, amelala akiwa amefurahishwa na binti yake.
Kununuliwa magari makubwa na kujengewa nyumba kubwa. Ndugu zake siku hizi wanatembea ng'ambo vile ambavyo wanataka. Kijiji cha Nyazi kikabadilishwa. Kwa nini kilibadilishwa? Kwa maana kuna mmoja alikuwa na nyota, lakini akapigwa sana. Nataka kusema kwamba wewe, nataka ujiangalie na ujijue. Just know the potentiality that you have. Na ukijua ile potential uko nayo, ujue kwamba shetani anawinda that potential. Anawinda potential ya Try Jesus. Anawinda potential ya waimbaji wazuri. Anawinda potential ya those people are going to be givers. And that's why every great person has a story. Yule mtu mkuu ako na hadithi yake. Ukisikia vile aliteseka, ukisikia mapito aliyopitia, unakumbuka ni nyota ilikuwa inawindwa, lakini Yesu aliovercome. You are going to overcome. Nasema Jesus overcame, you are going to overcome. Hallelujah. Yusufu akatupwa, na ndiposa nikasema yule mama alitaka tu Yusufu apoteze wokovu. Kuna wale nyota zao ni nzuri kwa sababu wameokoka, wamesimama wima, wamezingirwa na hilo jina ambalo wanalikiri, jina la Yesu Kristo. Nayo majaribu huko nje, mipango ya kando nayo, kudanganywa na mamaneja kwa sababu ya kazi, kujikuta kwamba unaingia katika hali ya kutoa katika wema wa Bwana. Ukiona ukiingia katika hiyo majaribu, ni nyota yako inataka kuzimwa. Kuna watu wazuri wa kuzima nyota, hata wangetaka kuzima nyota ya mchungaji wenu ili kanisa la Bwana lisiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Walitazama nyota ya Yusufu, wakaona nyota hii ni nyota nzuri, lakini mama akatumika na shetani. Wakati ambapo Yusufu alitazama akamwambia yule mama, hapana, nimepatiwa mamlaka juu ya mali yote, lakini siyo yako. Wewe ni mke wa mwenyewe, siwezi fanya jambo kama hili nikaweze kumkasirisha Mungu. In fact, ameweka vizuri, nitafanya jambo ambalo ni la kukasirisha na hata Mungu, siwezi tenda jambo hili. Ilikuwa ya kuzima nyota yake. Sasa hapa tujiulize hard question. Let's ask ourselves a hard question. Kama Yusufu angeingia katika hiyo majaribu, angelikuwa prime minister kweli? Hello? Angelikuwa prime minister? Angeingizwa katika majaribu yale na ule mwanamke, vile kungelifanyika ni nini? Ujue kwamba haingelifanyika tu mara moja, ingelikuwa kitu ya kurudia na kurudia. Akirudia tena, bwana yake amshike. Bwana yake akimshika, ateswe mateso ambayo iko na ukweli, nayo mbingu ikose kumtetea, kwa maana ni tendo ambalo amelitenda, ingawa ako na nyota. Nyota ya Yusufu ingelishia hapo, lakini Yusufu akasema hapana. Mama alipojaribu kumshika na nguvu, akaachilia koti lake likabaki kwa mikono ya mama ili akalinde nyota yake. Leo nakwambia mtoto wa Mungu, linda nyota yako, linda nyota yako. Haleluya! Mwimbaji akasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Linda hiyo nyota. Yusufu angelishindwa kuilinda, hangelikuwa prime minister. Lakini Yusufu alikataa, akasema mimi sitafanya jambo ambalo ni la kuhuzunisha Mungu. Lakini mama anakuja kuzima nyota yake. Wangapi ambapo waliingia shule, walipoingia college, walipopata kazi, ikawa kwamba nyota zao zitazimwa. Niliwaambia hadithi ya manager, mtu ambaye ni mkuu sana, amesoma university vizuri, amepita, amepata kazi kwa bank, amekuwa manager, amenunua Mercedes. Na hapo ndipo nakuta wengi, hata wale walikuwa wazuri kanisani, unakuta kwamba shetani analete majaribu ya pesa.
Analeta majaribu ya promotion, unaandamana na nyota yako. Wewe ni mtu wa kuendelea zaidi, wewe ni mtu wa kuinuliwa zaidi, lakini shetani anakuja anakuibia kile ambacho kimekufikisha hapo, kile ambacho kimekufikisha mahali umefika. Shetani anakuja anakiiba. Hauko unakunywa pombe, unajikuta kwa sababu umepata pesa zimejaa kwa banki, unataka kujua hizi za chupa ya yellow zinaitwa aje, zinaonja namna gani? Unataka kujua na hii chupa inakaa na shape ya oval, inabeba wine ina gani, ina taste namna gani? Ni shetani anajaribu kupeleka, anakuonyesha wasichana ni wengi sana, usikae na msichana mmoja. Anakuonyesha wachana na bibi yako, hata mmekaa pamoja, mumeomba pamoja, mumeinuliwa, wewe ulikuwa unafikiria ni yeye. Angalia vile wamejaa kwa ofisi, angalia masekretari. Anakuonyesha wachana na huyo, jaribu huyo ambaye anajipaka mafuta na manukato, huyo ambaye anajispray. Ujue hizi ni mbinu zote za kukutoa katika nyota yako. Yule ambaye alikuwa ni manager alipopata pesa mingi na mzee mzuri ambaye alikuwa ameokoka, lakini sasa kuna pesa, akaanza kuondoka kwa wokovu. Wakipata pesa wanaanza kublame kanisa, wanaanza kublame washirika wenzao, wanaanza kublame viongozi wangu wako Christmas wote, wanaanza kublame praise and worship. Kama alikuwa wa praise and worship lakini hakuwa na pesa nyingi, akibarikiwa anaanza kusema hata sina wakati, hawa watu ni kama hawajakomaa. Anaanza kuona wengine sio watu wamekomaa, yeye amekomaa zaidi, kwa sababu ya the power of the ceiling. Power of the inafanya wengi wapoteze nyota. Just because we drive inakufanya sasa kanisa ya tent sio kanisa utatafuta ya mawe na ghorofa. Unasahau kwamba hapo ndipo nyota yako ilikuweko, your chain of blessing. Wengi wamebadilika, huyu naye akabadilika, akawa kwamba baada ya kubarikiwa akaona kwamba sasa hapa naenda kujua vile kuna kaanga, nimekaa sana kanisani, wacha nijue the life outside. Naye shetani ametarget nyota yake, akaenda kwa baa ambayo kuna wasichana wale wanaekeanga watu mchele, pale Kitengela, na ikawa kwamba atawekewa mchele. Naye akagundua alipokunywa pombe, hata kama si mnywaji sana, akajua hii ni kama nimewekewa kitu, hii si ya kawaida. Na ikawa kwamba atachukua Mercedes yake, yeye mwenyewe akajihoji na akajimalizia, ili nisiibiwe, nisifanyiwe vibaya, kabla hii usingizi nishike, kwa maana naisikia si ya kawaida, nitachukua gari langu nikimbie mbio, niwe nimefika Athi River senior staff kabla hii dawa inishike, afadhali nilale karibu na nyumbani. Akachukua Mercedes akateremka mbio, nao polisi wameweka roadblock hapo karibu na police station. Ikawa kwamba atakuja mbio yeye, sasa usingizi ukamshika akiwa ameshika steering ya Mercedes sawa sawa. Shetani akaiba nyota ya kijana mzuri aliyekuwa na familia changa, kwa sababu nyota yake ilikuwa iangamizwe. Pombe ikammaliza kwa ajali mbaya barabarani. Ni vijana wangapi wanakufa katika hii bypass kwa sababu ya ulevi? Hii Krismasi pengine hatungetaka kufanya survey, lakini unafikiria ni wangapi nyota zao zimeisha juu ya the word Christmas? People have taken Christmas to do evil instead of doing good. In fact, unakuta kwamba hata Mungu mara mingi badala afurahie vile tunavyofanya siku ya kusherehekea kwa Yesu, anakasirika. Satan has stolen this Christmas. Shetani ameiba Krismasi. This is a time we need to thank God. Hallelujah. This is a time you need to put worship songs in your house. You praise together as you eat. You say thank you Jesus. Tulikuwa tunafanya hivyo kwetu. Hii Krismasi nilikuwa naambia Yesu asante. Nikishika kimnofu cha nyama nasema Bwana asante. Ninakula kwa furaha kwa sababu ulikuja juu yangu. Haleluya. Lakini sasa imekuwa ni tofauti. Unakuta kwa sababu kijana ako na pesa na Amefanyia bibi yake na watoto wake wadogo shopping, lakini yeye ameondoka nyumbani. Na ndiposa nilipokuwa nahubiri, wale ambao wataangalia Facebook, nikasema kuna wengi nyumba zao zitavunjika, walimwacha Yesu hekaluni. Bwana Yesu atusaidie. Leo nazungumza kuhusu nyota kuibiwa. Ya Yusufu ingeibiwa, mama angemuingiza kwa majaribu, lakini Yusufu alikataa. Kulifanyika nini? Wakati alikataa, shetani hakutosheka, akatia kitu ambacho kitakuwa ni cha kufanya mama aongee uongo. Mama akaongea uongo, akaambia mume wake alitaka kuninajisi, angalia nimebaki na nguo yake. Shetani akasema basi nataka kumalizia huyu jela. Akatupwa jela, mahali ambapo hakuwa anastahili kuweko. Akaingizwa kwa jela, akaishi maisha ya jela. Lakini tazama, shetani akipanga jela ni kumaliza, lakini kwa Mungu jela ndipo njia inatengenezwa akaweze kujuana na mfalme wa hiyo nchi. Mungu atafanya jambo. Nasema Mungu atafanya jambo. Nasema Yesu ali overcome, you shall overcome. Nyota yako haitaibiwa. Angalia jirani yako, mwambie nyota yako imelindwa. Sasa mhubirie, mwambie linda nyota yako. Uko na nyota. Nasema Yesu nyota yake ilionekana. Na walipoitazama wakajua hii si nyota ya kawaida. Na ndiposa Biblia inasema tutakapofika mbinguni, sikia hii, wengine watang'aa kama nyota. That's what the Bible says. Wakati ambapo wanatengeneza their crown on this world, wanapotengeneza taji zao hapa duniani wakimtumikia Bwana, wengine watang'aa kama nyota mbinguni. Nyota yao ilionekana, wakaifanyisha kazi, nao wakifika mbinguni watang'aa zaidi kama nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya Yesu ikapatikana na ikaonekana. Walipoiona wale ambao wanajua kusoma wakaisoma, wakajua hii si nyota ya kurogwa kama walikuwa warogi. Wakajua hii si nyota ya kuangamizwa, hii ni nyota imezaliwa kwa mfalme. Kwa hivyo huyu ni mfalme ambaye ameamuliwa, because the Bible says every leadership comes from the Lord. Kwa hivyo hata wachawi wanajua kuna nyota ambayo si ya kuangamizwa. Hii ni nyota ambayo imetoka kwa Mungu. Hii ni nyota ambayo ni ya kipekee. Leo nazungumzia mtu ameketi chini ya upako wa sauti hii. Nyota yako ni ya kipekee. Nasema nyota yako ni ya kipekee. Mungu akupe nyota ambayo haitaangamizwa. Nasema Mungu akupe nyota ambayo haitaangamizwa. Nafurahi leo ingawa Mimax wamechelewa lakini wamekuja, ni sawa. Kuna kitu ambacho nafurahi naonyesha kwa napita. Napita tuna communicate na wale ambao anawashtaki kwake. Peter ananionyesha wakiwa na kesha. Mimax wanakuanga na kesha mara kadhaa. Na unakuta kwamba wako na vyombo, na unakuta kwamba wanacheza, wako na kesha, wanaomba, ingawa wametoka tabaka tofauti, watu ambao wametoka katika sehemu tofauti, watu ambao wametoka katika historia tofauti, lakini kuna mmoja anajaribu kuangaza nyota yao katika ile kesha na kuonyeshwa kuomba. Na naangalianga hiyo video nakuta hata wengine wanashindwa kuomba, wanakodoa tu macho. Lakini wako tu hapo, lakini wanakodoa macho. Naambia Peter, kuna watu wanafaa kufanyiwa kazi kama huyu na huyu na huyu, na pengine wameketi hapo. Lakini unakuta hiyo kulazimishwa kuomba ni kuzuri, kwa sababu nyota zao zitakuwa za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nyota yako isiibiwe. Mungu alinde nyota yako. Wachawi walijaribu kuangalia hii nyota wakasema hii si ya kurogeka, hii ni ya mfalme. Na wakasema kwa sababu ni ya mfalme, si tujifanyie history. Unajua tukifanya history tutakumbukwa na huyu mfalme. Atakapokuwa mfalme atakumbuka watoto wetu, atakumbuka pengine kazi zetu, kwa sababu atakumbuka kwamba ni sisi tulimbariki. And the Bible says wakachukua zawadi, na si zawadi ya kawaida. Au walikuwa mamajusi matajiri, walileta dhahabu, wakalete manukato.
Walikuwa ni matajiri. Ukiona mtu anapeleka zawadi ya dhahabu si maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akaandaa watu hawa matajiri wakuje ndiposa wambariki Yesu, kwa sababu Yesu alihitajika kuwa na fedha. Adui alikuwa tayari kuangamiza nyota yake, lazima angepatiwa support. Wakakuja na dhahabu. Lakini nataka uone vile kulifanyika. Walipotoka kwa nchi yao, kwa maana kumetambuliwa nchi yao, wakafuata nyota wakifikiri kwamba ni nyota ya nchi yao. Wakaona imevuka mpaka A, wakaona nyota imevuka mpaka B, wakaona nyota imewaelekeza Israeli mahali kunaitwa mji wa Bethlehemu, mahali ambapo ni katika mji wa Yerusalemu, mji wa Herode. Lakini nyota haikuwaelekeza Yerusalemu, walikuwa wafuate nyota, lakini walipoona kwamba imeingia sasa Israeli, na sasa hapa ndipo mfalme amezaliwa, kwa mawazo yao wakasema ni Yerusalemu, wakajipeleka Yerusalemu, mahali ambapo Herode alikuweko. Nayo nyota ilipoona kwamba wameenda visivyo, ile nyota ikaangamia, ikajificha, kwa sababu wameenda mahali ambapo hakustahili kwenda. Wangelifuata nyota ingewaongoza, lakini wao wakajijazia, wakaenda mahali ambapo nyota haikuwa inawaelekeza. Waliposema ninajua hapa ni kwa Herode, tutaenda Yerusalemu kwa Herode, nayo nyota ikajificha. Na hivyo ndivyo kunafanyikaga hata siku ya leo. Kuna nyota ambazo zinajificha ukianza kuelekea njia ambazo si za Mungu. Nyota yako inajificha, nyota yako inakosa kung'aa kwa sababu hauko katika njia za Bwana. Lakini ukienda katika njia za Bwana, nyota yako inang'aa. Neno la Mungu linasema kwamba wakamkuta Herode, mtu ambaye hajui chochote, aliyefichwa na Mungu, kwa sababu alijua Herode ni mtu wa wivu. Mungu alijua Herode hatawacha nyota hii ikaweze kung'aa. Mungu alijua kwamba nyota hii haitaweza kuendelea. Mungu alijua. Herode akijua ataitafuta. Kwa hivyo walipoenda kwa Herode, Herode akashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Akashtuka walipomwambia ikwapi, akwapi huyu ambaye ni mfalme ambaye amezaliwa. Yaani waliuliza Herode, where is he? The king who is born. Kwa maana tumeona nyota yake kutoka mashariki. Na Herode, the Bible says, aliposikia hivyo akashtuka sana. Aliposhtuka alifanya nini? Herode aliita mapasta. Akaita, the Bible says, akaita the leaders of people and the leaders of the law, wale ambao walikuwa ni wachungaji na wanasheria. Akawaita na akawauliza swali, kwa sababu hata yeye ameshtuka. Akawauliza, kulisemekana Yesu ama Christ atazaliwa wapi? Ni wapi kulisemekana mfalme atazaliwa? Nao wale ambao ni wachungaji, kwa maana wamesoma Biblia, ni waite wasomi wa sheria, wakaangalia sheria wakasema ilitabiriwa na manabii ya kwamba atazaliwa mahali kunaitwa Bethlehemu. The Bible says, ikawa kwamba kutoka hapo sasa ataita mamajusi kwa siri, akawaweka mahali pa siri. Mahali pa siri panaashirianga mahali pabaya. Mahali pa siri hapamalizii vizuri. Chochote kinafanywa na siri si kizuri. Mungu anakufanyia mambo kwa wazi. Mungu wetu ananena kwa wazi. Lakini utakapoona unatengwa na mtu akupeleke mahali pa siri, jua kwamba hana kusudi jema. Yote yaliyo maovu yanafanywa kwa siri. Mfalme alitenga mamajusi akawapeleka in the secret place, na hapo ndipo atawaambia maneno haya. Akawaambia, sasa nataka mwende Bethlehemu, kwa sababu hata wao wamechanganyikiwa.
Kwa sababu walipoingia Yerusalemu, nyota ilijificha. Kwa hivyo they are looking for an answer. Naye atakayewapatia answer ni Herode. Akawaambia go to Jerusalem, muende, no, go to Bethlehem. Mwende Bethlehem, kwa maana imeandikwa ni Bethlehem. Na mkienda muhakikishe mumetafuta huyo mtoto, na mkimuona muje muniambie, ili na mimi niende nimsujudu. Nataka uone vile ambavyo unapotoka katika njia za Bwana, nyota ikijificha, unakuwa mtu wa kushauriwa visivyo. Kwa hivyo aliitwa katika siri, waliitwa katika siri. And the Bible says walipoambiwa ni Bethlehemu, sasa wakaondoka na mfalme akawaelekeza, akawazindikisha, akawaambia njia ya kwenda Bethlehemu ni hii, muende vizuri. Biblia inasema kwamba akawaonyesha njia, akawazindikisha. Alipowazindikisha naye wakaenda. Walipoenda, kwa sababu wamekubali kutii kwenda mahali ambapo ni pa Mungu, nayo nyota ikajitokeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ikajitokeza. Kwa hivyo nyota haingetokea wakiwa kwa Herode, lakini walipoendelea na msafara, nyota ikajitokeza. Usipoteze nyota yako. Walipotoka nyota ikawaongoza. The Bible says walipoiona wakafurahi sana. They were very happy. Now listen to this. Kumbuka hii ni nyota ya Yesu Kristo, sio nyota nyingine yote. Kila mtu ako na nyota yake. Nyota yako inang'aa. Leo acha nizame kidogo, kwa maana niko na watu wa tabaka mbali hapa. Kuna wengine wenu ambao mnapitia mangumu, na hampitii mangumu kwa sababu Mungu hayawasikii mkiomba. Unaweza kujiuliza swali, mbona napitia shida hivi? Mungu wangu, mbona sikulelewa na wazazi? Wengine mpaka mlikosa wazazi. Wazazi wenu waliuawa na shetani. Shetani akijaribu kuzima nyota yako. Ukaitwa mtoto yatima. Wewe unajua kwamba hauna brothers, hauna sisters, kwenu ni maskini. Lakini leo umeketi chini ya upako wa sauti hii. You are seated under this anointing. I want to tell you, shetani akiona nyota yako anaweza jaribu vile ambavyo ataizima. Wazazi wako kama hatajisikia, waweza pia kuangamizwa kwa sababu ya nyota yako. Nimeona watoto mayatima, Mungu akiwainua, wanasema vile walipitia kwa shida. Nataka kusema shida yako si ya kukuangamiza. Yesu alishinda, hata utashinda. Hiyo shida ni mapito. Halo, ambia mwenzako ni mapito. Mwambie shikilie imani. Mwambie nyota yako ni njema. Haleluya. Wengine wanapopitia mapito hayo wana contemplate suicide. Wana contemplate vile ambavyo watafanya mambo, wanaingia katika tabia za uhaini. Wengine nyota zao kwa sababu zimeng'aa, walijikuta pia wameingia kwa jela. Shetani anahakikisha wameingia kwa jela kama Yusufu. Aliingia kwa jela innocently. Lakini kama nyota yako imefichwa na Mungu, kama wewe uko na nyota ya Mungu, hata wakikutupa jela utatoka na ushindi. Nasema hata wakikutupa jela utatoka na ushindi. Kwa maana nyota yako ni nyota ya Mungu. Nyota yako si ya kuisha, nyota yako ni ya kuendelea. Nyota yako ni ya kubarikiwa. Uko na nyota, shetani anakupiga kumbo, lakini usife. Usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapitia mapito ambayo unapitia. Ile hali unapitia, unapitia kwa sababu uko na nyota nzuri. Unakosa chakula, unakosa fare, unatembea kwa miguu, unafungiwa nyumba, watoto wako wanashindwa kusomesha, unapitia mapito, pengine ulikuwa katika ndoa, shetani akapiga ndoa yako. Sasa uko hapa Harvest, umeketi chini na ulikuwa na watoto na huyo mume, unashindwa kwa nini Mungu unanichukia? Leo nimetumwa na Mungu nikuambie, hajakuchukia. Maswali kama hayo yangelikuwa na Yusufu.
Maswali kama hayo yangelikuwa na Daudi. Wakati Daudi anamtukuza Mungu lakini ako na nyota. Alipomiminiwa mafuta ya ufalme, nyota ikazidi kung'aa. Ilipong'aa, mfalme Sauli akasema, huyu atakuja kuwa mfalme badala ya watoto wangu, nitamaliza yeye. Akawinda Daudi kama swara. Daudi akachukua wazazi wake na watu ambao walikuwa chini wakajificha katika mapango. Alipoona atafuatwa zaidi, akaenda kwa maadui wa Filisti. Akakaa kule kwa sababu ako na nyota, lakini nawindwa. Pengine angeuliza maswali, Mungu ulinipaka hii mafuta, mbona nilale kwa pango? Mungu ulinianoint na mafuta, mbona nawindwa na Sauli? Mbona jeshi linataka kunimaliza? Tazama siko kwangu. Hata afadhali vile nilikuwa nakaa kwa kichaka. Kuna wengine wanasema afadhali vile nilikuwa nakaa kuliko mapito haya. Utasema afadhali vile nilikuwa nakaa. Alikuwa na Daudi angesema maneno haya, afadhali vile nilikuwa nachunga mbuzi ndogo za baba yangu. Afadhali Samueli angenimwagia mafuta. Kwa sababu mafuta yalipokuja, nyota yake ikawaka, lakini maadui wakamuinukia kwa wingi. Lakini uzuri ni kwamba ingawa alimuinukia, Daudi atakuwa mfalme. Daudi atakuwa mfalme. Na hatakuwa mfalme wa kukufa premature death, atakuwa mfalme wa kuishi mpaka kazeeke. Kazeeke mpaka kakose joto. Kakiwekwa mangunia akasikii joto. Akaandikiwa msichana akaambiwa, wewe sasa kutoka siku ya leo wewe utaembrace aka kamzee kamezeeka. That's how God did to him. Kwa sababu nyota yake ilikuwa aishi, lakini alikuwa na maswali. Nimetumwa na Mungu nizungumzie uko na maswali mengi. Hallelujah. Wewe ambao umejiuliza maswali mengi, what is happening to me? I've got an answer for you. Your star is shining. Shikilia Bwana. Shikilia Bwana. Salimia mwenzako mwambie shikilia Bwana. Waweza kuwa umechukiwa na ndugu zako. Yawezekana umechukiwa na dada zako, familia hawakupendi, hata hii Krismasi haukuenda, na vile hukuenda hata wapigi simu. Lakini unaona katika status na WhatsApp vile ambavyo wanajivinjari minus you. Usijali, you are unique. Hello? Nasema you are unique. Usijali, you are unique. Mungu amekuweka hivi ukae chini usikie sauti hii ya kwamba nyota yako ni kubwa, wewe si wa kupotea. Na hivyo ndivyo Daudi alikuwa na maswali. Usijiulize maswali tena. Yusufu alijiuliza maswali hata wakati ambapo alienda akainterpret ndoto na akaambia, wewe utarudi kwa mfalme, na akamwambia ukirudi usinisahau. Lakini walipoenda walisahau until Mungu alipofanya sasa mfalme aote. Mmoja aliyekuwa anamtengenezea divei akakumbuka na akasema, wakati ulipokasirika mimi na yule ambaye anaoka mikate, kulikuwa na mtu katika jela, akasema mwenye mikate utamwangamiza na ukamwangamiza, lakini akasema mimi nitarejeshwa na nikarejeshwa. Yule mtu ako na roho wa Mungu, ukimuita mahali hapa atakutafsiria ndoto yako. Nyota ya Yusufu, haha, sasa ndiyo hiyo, sio kwa Potifa, imeenda kwa mfalme direct. Ikawa kwamba mfalme atatumana aitwe, akatengenezwa nywele, akaoshwa vizuri, akavalishwa mavazi ya kwenda kumeet the president. Alipofika kwa president, akamwambia, mimi nimesikia uko na uwezo wa kutafsiri ndoto. Yusufu ananyenyekea, anasema sio mimi, lakini kwa uwezo wa Bwana niambie ndoto yako. Aliponena ndoto yake, mfalme Yusufu akasikia na akamtafsiria to the letter vile kiangazi kitakuwa miaka 7, na akamwambia sasa hivi ndivyo unastahili kufanya. Hakikisha miaka hii ya chakula utengeneze maghala kila kaunti, kila mahali tengeneza maghala, kwa maana siku miaka 7 ya njaa inakuja. Naye mfalme aliposikia ufunuo akauliza, ni nani aliye na ushauri mzuri na uwezo wa kufanya kazi hii kama sio wewe? Kutoka leo utakuwa mamlaka ya pili kutoka kwangu. Na akaweka stamp. Haleluya! Akaweka stamp, na ikawa kwamba nyota Ya Yusufu itang'aa, nyota ya Daudi itang'aa. Yesu nyota yake ndio hii. Naenda kumalizia. Ikawa kwamba wamefika, wakampatia manemane, wakampatia dhahabu, wakaabudu, wakasujudu. Mbeleni kumekuja wachungaji pia, na wao wamekuja wamemsujudu. Sasa wakati wameleta zawadi, the Bible says hawakuwa na haraka ya kwenda. Ni vizuri kusoma Biblia. Hawakuwa na haraka ya kwenda. Na utasema aje pastor, hawakuwa na haraka? Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba walipolala usiku moja, wakaambiwa na malaika wasirudi kwa Herode. Waliambiwa katika ndoto, na ndoto haipatikani kama umefungua macho. Halo, ndoto inapatikana wakati mtu amelala. Kwa hivyo walisujudu na wakakaa na wakalala na wakakaa, wakacelebrate the longest time possible. Alafu walipokuwa wamelala, ndoto ikakuja na wakaambiwa msirudi kwa Herode. Kwa sababu gani? Herode anataka kuangamiza mtoto. And the Bible says wakaondoka wakaenda njia nyingine. Walipoenda njia nyingine, sasa pesa zimekuja, usaidizi umekuja. Yusufu na Mariamu sasa wako na uwezo, wako na dhahabu, wako na vitu vingi. Pia Yusufu usiku huo akaota, akaambiwa sasa inuka, chukua mtoto wako na mama yake, enda katika nchi ya Misri, kwa sababu Herode anatamani kuangamiza mtoto. Hangelienda Misri kukaa miaka hiyo kama angelikuwa na kitu kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipatiwa dhahabu nyingi, kwa hivyo alikuwa na uwezo. And the Bible says akaondoka na akaenda Misri. Wakati ambapo Herode amekaa na amekawia, akaona kwamba hawa hawajarudi na walikuwa wamesema wameona nyota. The Bible says kwa hasira akatuma jeshi lake Bethlehemu. Na alipotuma jeshi lake Bethlehemu, neno la Mungu linasema kwamba akasema kila mtoto wa miaka 2 kwenda chini auawe. Nataka uone vile wivu, that's the way the jealousy is. Is a bad spirit. Jealousy is a enemy of progress. Ikawa kwamba watoto wote wa Yerusalemu, wa Bethlehemu watauawa, 2 years and below. Not only Bethlehem, the Bible says hata vitongoji vyake. Kwa hivyo kuna watu innocent, innocent cities that were just close to Bethlehem, innocent cities that were neighbors to Bethlehem, wale ambao walikuwa majirani. Mungu atusaidie nyota yako isiibiwe. Nasema wengi waliuawa, wengi wakafa, wengi wakalia. The Bible says in Bethlehem kukawa na kilio kilichotabiriwa na nabii ya kwamba Rakeli analia, asipende hata kufarijiwa kwa sababu watoto wake wameuawa. Bethlehem kukawa na kilio, every boy child was killed, akitafuta Yesu. Na hivi ndivyo kunafanyika siku ya leo. Watu wakijua uko na nyota, they try very much to finish you. Ndiposa ukiandikwa kazi, unaonewa wivu kazini, wanaongea uongo kazini, wanakusengenya kazini, wanatafuta mbinu uvutwe kazi. Si kwa sababu wewe ni mbaya, lakini wanaona nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nyota, hata wale ambao wanakuajiri wanajua kwamba uko na nyota. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana, ingawa nilitoka slum, lakini Mungu alijua niko na nyota. Nilipoajiriwa na kampuni ya Total, yule ambaye alikuwa ni mwajiri aliponiingiza kwa ofisi yake, nimesema hii kitu mara mingi, badala akalie kiti kama ile mchungaji anakalia kwa ofisi, alafu mimi nisimame kwa maana yeye ni mwajiri wangu, aniambie vile anataka. Alinipatia kiti chake cha ofisi, akasema kalia hicho kiti. Nikasema hii ni interview, nikakataa. Nikasema hapana, siwezi kalia kiti chako bosi. Akasema ni mimi nimekupa ruhusa.
Angalia mwenzako mwambie ni nyota. Utakalishwa viti ambavyo ni vya wakubwa. Haleluya. Nikakalishwa kiti ambacho ni cha boss, nami nikakaa. Na kwa sababu mimi ni mwerevu, nilipokikalia nikasema katika roho na sijue, in the name of Jesus, I have seated in this seat that belongs to my boss. Jehovah, you shall lift me to this level. Hallelujah. Naye bosi yangu akakalia meza. Sasa ni interview. Interview, boss amekalia meza na mimi nimekalia kiti. Sasa ukiangalia hiyo picha, ni nani ambaye ana interview mwingine? Who is the boss? Hello? Si mimi ndio boss? Si mimi ndio nimekalia ile kiti ya kuzunguka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema kwamba wakati nyota yako iko, watakuonea, watakuinukia kazini, utainukiwa mahali ambapo unaishi. Unaweza kuta wengine na uitanga spiritual witches, wachawi wa kiroho, watakuja kuinukia kwa kanisa. Umeingia kwa church, wewe ni mtoaji mzuri, uko na nyota nzuri ya kutoa, ya kubarikiwa, wewe uko na nyota nzuri ya kuimba, uko na kibali na mchungaji wako, uko na kibali na Mungu, washirika wanakupenda. Lakini ukionekana uko na hiyo nyota, unakuta washirika wengine ambao wanaita wachawi wa kiroho wanaanza kusemenga, wanaanza kukupiga, si kwa sababu wewe ni mbaya, lakini uko na kitu. There is something that you have. Wengine watakuita kando, waanze kukuambia maneno ambayo ni ya kufanya uchukie kanisa ama uache kwenda na speed ambayo Mungu amekupatia. Mungu amekupatia speed ya kwenda kabisa, because Mungu amekupa gia ya kupanda milima yote. Nyota yako ni ya kuinuka, nyota yako ni international. Lakini kuna watu ambao wako na roho ya kustagnate. They shall call your sight. Watakwambia don't be like this, wacha kujitolea sana, wacha kufanya kazi sana, pimia wewe, unapimia Mungu. Hello, unapimia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hadi watu wakandamiza nyota yako. They want to kill your destiny. When I was like you, seated down, and my pastor was preaching, mimi sikuruhusu watu wa aina hiyo, na tuliwapata na mke wangu, tuliwapata. Kuna members wa aina hiyo, members ambaye anakuita anakuambia karibu sana kwa church. Sasa hii church yetu ujue kwamba hatufanyangi hivyo unafanya hapa, tunapimanga kwa sababu hata ukiona pastor anasema hivi, hata ukiona huyo mzee anafanya hivi, hata ukiona hao viongozi, hata ukiona hao waimbaji, bra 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 bra, unapatiwa maneno. Kama ulikuwa kwenda gia number 1, una drag na gia number 4. Tulidragiwa, lakini waliponidrag nikaambia Mungu, niondoe katika roho za watu wa aina hii. Mimi sitaki roho za watu wa aina hii. I will respect your servant. I will worship you God. I will give. Nikafanywa the guest of honor. Hapo ndipo niliitwa kando, kwa maana nilipeana mshahara wangu wote tununue instruments. Pastor alinipenda, akanibeba kutoka Nanyuki kunileta Nairobi tununue instruments. Lakini hapa kuna wazee wako na maroho zingine za kustagnate nyota ambao Mungu anakupatia. Ningeliwasikia. I'm sorry to say so, ya kwamba wengine wao leo hii wako kaburini. Ingawa walipata kama kanisa, lakini kwa sababu ya mbegu zingine walikuwa nazo hawako. Wengine walipitia mapito mazito, wengine maisha yao imebadilika. Ninapoenda siku hizi kuwatazama na waangalia, mimi ambaye nasimama na baba yangu mpaka wa leo, nyinyi ni washuhuda. Baba yangu mmemuona hapa Wanyanyuki, mmemuona hapa, nyinyi ni washuhuda. Sijakubali, nimeshikilia baba wangu wa dini, nimeshikilia baba wangu wa Nanyuki, nimeshikilia sasa baba wangu Gitonga. Mimi nikishika watumishi na waheshimu na washikilia, lakini kuna watu wa kuzamisha. Mungu atusaidie sana. Unakuta kwamba mpaka kanisani wanakufunga usiinuke na nyota yako. Angalia mwenzako, mwambie usikubali, mwambie nyota yako ni kubwa. Haleluya! Watajaribu kila kitu kuzima nyota yako. Wanaona vile umeendelea, na wako wanakuambia ukiwa chini. Hiyo ndio kitu moja inanishangazanga. Mbona wako wanakuambia hivyo wakati ulikuwa unatembea miguu? Halo? Mbona wako wanakuambia hivyo Wakati ulikuwa unafungiwa nyumba ama ulikuwa na madeni? Mbona hapo anakuambia hivyo wakati ambapo ulikuwa unakaa nyumba ya kukodesha kadogo sana, kadogo sana, sema kadogo. Lakini wakati ambapo umebarikiwa, wakati ambapo wameona kwamba sasa unavaa vizuri, unatengeneza hairstyle nzuri, wakati wanasikia mtoto wako anachukuliwa na basi hapo nje, wakati wanasikia umenunua kaploti, wakati wanasikia kwamba sasa umekuwa mtu ambaye umebarikiwa, baraka za Bwana zimekufuata, wakati wameona umeanza kushine, hapo ndipo wanapiga hodi wazime shining yako, uanze kurudi reverse gear, kwa sababu immediately ukitoka katika nyota yako, whatever comes rest, nyota inapotea. Ilipotea wakati walienda kwa Herode. But the moment you go to the right place where God has directed you, you go with the star of the Lord. Nasema shetani asiibe nyota yako. Walijaribu kuua watoto wote kwa sababu ya Yesu. Walijaribu kumkandamiza. But the Bible says, walipojaribu mambo hayo yote, Mungu naye akanena na Yusufu akamwambia, enda Misri. Alipokaa Misri, the Bible says sasa akaambiwa sasa rudi, kwa sababu waliokuwa na winda mwana wamekufa. Na hivyo ndivyo kunaendaga. Watakaozima nyota yako Mungu atawaangamiza. Watakaolenga nyota yako hawataishi. Mungu atalinda nyota yako vilivyo, lakini kwao hawataishi. Wale ambao ni wa kuangamiza nyota yako, wanakutesa kwa sababu hauna mama. Hamsali nikiongea imani, sijui naongelesha nani leo. I can feel in my spirit kuna mtu anateswa na mtu just because he is poor, he has got no brothers, he has got no sisters, waweza kumtetea. Your family is poor. I feel a sense of sadness. I'm speaking to an orphan ambaye ameonewa mpaka kazini, mtu ambaye anadharauliwa, wamekudharau mpaka kwa ploti. But I've got a message for you. Your star is shining. Utakuwa mfariji wa wengi, utakuwa mfariji wa wengi. Msikuje kuuliza kwa nini pastor anapenda kununulia watoto wa Sunday school chai, anapenda kubariki watoto wa Sunday school, anapenda kubariki wanafunzi wakirudi shule. Nilipatia wote wa boarding kila mtu 500 kwa sababu niliteseka nikiwa shule. Ninajua hizo shida. Ninajua kulala bila chakula. Ninajua kupitia magumu. Na kwa sababu Jehova alibadilisha hadithi yangu, nami nafanya wale ambao watanikaribia, Mungu akiniwezesha nitawasaidia. Usishindwe ni kwa nini napenda kupeleka watoto outing, ama napenda kupeleka wazee wangu outing, ama ni kwa nini napenda tukule pamoja, kwa nini napenda tuchinje pamoja, mbona tunafanyanga hivyo? Hello, I know what is problem. Nazungumzia mtu ambaye anasema, Pastor, it's very difficult for me. Nasema leo Mungu amekuleta, na kama umekuja leo ukakosa kwenda Krismasi, imagine ujumbe ni yako. Nakwambia ujumbe ni yako. Kama hukukaa kwa nyumba na hii mvua inanyesha mpaka saa hii na Mungu amekuleta hapa, hii ujumbe ni yako. Mapito umepitia, lakini uko na nyota. Sasa angalia mwenzako vizuri tu na smile, mwambie uko na nyota. Mwambie kwa Kiingereza, your star is shining. Mbona umwambie? Si mimi naambia, mimi najua yangu ina shine. So angalia tu jirani yako, just look, hata kama ako nyuma, mwambie tu your star is shining. So utakuwa na maswali mengi because your star is shining. Your star is shining. Wachawi wazunguke, wachawi wapande milima warudi, wavae mikia ya fake, but your star is shining. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nyota yako inang'aa. Ndiposa shetani hakutakii mazuri. Ndiposa unapitia mapito ambayo unapitia. Ndiposa umepatiwa marafiki wa kukutupa. Wanakuingiza kwa drugs, wanakuingiza kwa bangi, kichwa yako iharibike, usifikirie straight, lakini uko na nyota. Nasema uko na nyota. Wanakupeleka kwa Illuminati upate pesa haraka, usipate ya Mungu. Hata Yesu alipelekwa kwa Illuminati. Ambia mwenzako alipelekwa kwa Illuminati. Pasa alipelekwa wapi? Nisomee hiyo Biblia niko. Nakwambia leo hii. Shetani alimtokea akamwambia, mali yote ni yangu.
Ukiniabudu nitakupatia. Huko ni kwa Illuminati hapa si kwa Illuminati? Huko ni kwa Illuminati. Si ilikuwa devil worshiper? Si ameambiwa worship devil. Ukiniabudu utafanya nini? Lakini Yesu alikataa kuingizwa kwa Illuminati. Nyota yake haingeruhusu akuwe devil worshiper. Wengine marafiki wanakuja kuzima hiyo nyota. Wengine watakuja kubisha hodi. They shall call you friends, but their aim is to make sure you don't shine. But I want to tell you, if Jesus overcame, you can overcome. Nasema uko na nyota. You can overcome. Hata kama atakupangia mipango gani, wewe utashinda. Hallelujah. Napenda huyo anapiga makofi. Unaweza kumsaidia kwa makofi. Msaidie huyo kwa makofi because that's the truth. But guess what? I want to caution you 2025, the last service of this year. Let it sink in you. Hii ikuingie. Sunday ya mwisho ya mwaka 2025. Nataka ujue kwamba, na hii ni caution, I'm cautioning somebody. Utakuwa na marafiki wa kujaribu kuzima nyota yako. Watajaribu kuzima nyota yako. Watajaribu. Na hapa ndipo nakutanga mnaenda na mabeshte. Mnasema ni mabeshte, wamama wanakuwa na group of women, wazee wanakuwa na group of men. Wacha niingie kwa mabeshte, wanapelekana, wametoka kwa estate moja, wanasikia kwamba kuna mahali kuna groove mahali, wamekuja wanapanga, wanasema tutaenda, alafu unaenda kwa mahali unamwambia mahali, nipe ruhusa. Kwani ni mimi peke yangu tu nabaki, angalia kina fulani na wako hapa, alafu wanapiga hodi. Mother fulani, tupatie tu ruhusa. No, we are just going to celebrate then we come back. Mama anafikiria nimpe ruhusa. Aki the way I want to protect my daughter. I want to protect my son. Nimpe ruhusa ni asema okay, are you going to take care for yourself? Mama anakuwa sasa pengine ako mpole kwa sababu kama ni fadhie, fadhie ni no na no ni no. No ni no. Lakini madhi anategwa kasichana kake kakipekee. Anasema okay, take care. It happened. Mimi nawaambia hadithi za kweli. Pale pale Buruburu wakashikana watu wa estate wa Buruburu, my youth, my Gen Z. Wakasema watakuja hapa Carnival. Sijui kulikuwa na nini. Florida by then imefungwa sasa hivi. Nilikuwa nafanya kazi chini yake hapo kwa Total. Ilikuwa kama vuli. So wakaenda, lakini my friends wamejua kwamba huyu msichana anaishi maisha mazuri. Leo tumempata, leo atajua jui. Wakaenda wakampangia. Walimpangia msichana wa estate. Mama yake ni tajiri, ako na Mercedes. Wazazi wake, maanti zake ni matajiri. But an innocent girl, a very clever girl, lakini nyota yake inaangamizwa na marafiki. There are those friends who come to steal your star. May God forbid. May God protect you. Nasema may God protect you. Watakuja waangamize nyota yako. So wakatoka wakaenda pale Florida. Walipoenda msichana anasema, me I don't like to drink. If I knew that I was coming to such a club, asingekuja. You people, you told me is where there is youth concert. This is not youth concert. Hii ni mambo ya bar. Sasa akaambiwa no, no, no. For you, we just take soda alafu turudi nyumbani. Akasema please, ikifika saa 6 let's go back. Wakasema ndio. Hiyo soda ikafanya hiyo kitu. Msichana akalala. And the form 3 lady was raped by not one, not two, more than 10 men. Form 3 lady. Na ni watu wa estate wamemfanyia hivyo innocently to kill the star. Alafu wakamfanyia kitu kibaya sana. As if that is not enough, wakamchukua wakampeleka kwa street mahali kuna machokora, wakamwacha. Machokora akaendelea kumrape. Sasa sisi kukikucha asubuhi nikiingia kazini nakuta watu wamezunguka msichana. Ukiangalia ule msichana, she looks decent, her dressing, lakini ako na blood everywhere, ameteswa. Sasa wakati ambapo anajisikia, anaamka analia, alafu usingizi analala. Anaamka analia, alafu tena usingizi analala. Wakati nilimuona nikamwonea huruma. Nikaambia watu wa kazi yangu tuchukue aka kasichana tukaweke hapa karibu na service bay, naogopa my boss asinione, atakasirika ninaleta nani kwa kazi. Tukamweka mahali kwa service bay tukamficha.
So tukasema acha tulie, hiyo dawa ifike mwisho. Wakati ambapo aliamka kidogo tu, nikamuuliza, "Tell me quickly, what's your name?" Kanaongea Kizungu, ni wasichana watwe toa, ni wasichana matajiri, lakini amefanywa hivyo, amefanya, si msichana masikini. Ambia mwenzako si masikini, ni nyota inaharibiwa. Bwana Yesu atusaidie. Wakati aliamka, nikamwambia, akasema, "Please call for me my mother." Nikamwambia, "Give me the number." Akafanya the first touch, the first guess ikakosa, akienda kumalizia kalala. So tunashika tunasema akiamka arudie, anarudia vizuri, kana mpaka mwisho anapotea tena. Lakini kwa neema ya Mungu nikamuombea, because I was still a man of God. Nikaambia Mungu, wakati huu Jehova, wacha malizie hii namba. Akaenda akasema namba yake 0721, akasema ya mwisho ikaingia. Nikapigia mama yake nikamuuliza, "Do you know somebody by this name?" Mama yake akasema, "Oh my God, where is she?" Na mama yake ni kama amekaa mchana mzima akilia. Wale wa estate walirudi estate wakasema, msichana wako alienda na boyfriend. Alienda na nani? Wanaharibia msichana sifa kwa mama yake, lakini hawasemi kwamba ndio wamesababisha ifanyike hivyo. Lakini msichana alipokuja katika senses akaniambia, "Just imagine, my friends have done this to me. This have been done by my friends, they took me from my mom's hand." Tena akalala. The lady was just regretting. Kwa hivyo ikifika hapo, nikapigia mama nikamwambia, "Come, tuko mahali fulani. I wish ungeona zile Mercedes Benz zilikuja kama zinakimbia. I wish ungeona my aunties and my uncles na wale ambao ni relatives, I think their brothers, wakaja wakazingira dada yao wakalia." Alafu kwa bahati nzuri ikawa ile dawa imepungua kidogo, kwa sababu tulijaribu kumpatia, ingawa tunajifanyanga madaktari tu maziwa, tunajaribu kumpatia tu maji, unajaribu kumpatia matunda ya paupau uone kama ikimeza itafanya pumulu hiyo dawa iishe. Tunajaribu tu, we are not doctors. Lakini kwa bahati ya Mungu akaongea akasema, "Mom, I'm helped by this man." So akataja majina akiwa analia, so and so na so na so and so and so wamenifanyia. So the rest is history. Nyota yake ilikuwa inazimwa na watu wa karibu. There are people who can come close to you. They will give you drugs. They will take you out. Not because you want, because I know ukikuja kanisani Try Jesus, wewe uko na nyota nzuri. Lakini kuna watu huko nje watakupeleka wazime nyota yako. Usikubali. Mungu akusaidie. Haleluya. Waliwinda Yesu akaenda mpaka Misri. Alafu aliporudi, let me tell you this. Si amerudi? Yule mtoto wa Herode ndio ameshika usukani. Rumors ikawa ni kama Yesu ni kama amerudi, mfalme ni kama amerudi. Naye malaika akashuka kwa Yusufu mara nyingine akamwambia, sasa usirudi Bethlehemu, enda Nazareth. Na ndiposa akaitwa Mnazareti, kwa sababu Nazareth is very far from Bethlehem, na angefikiria kwamba watahamia huko. Kulingana na custom, watu walikuwa wanakaa kwa pamoja, walikuwa wanakaa katika area moja. Kwa hivyo kama angerudi, angejulikana amerudi Waithaka ama amerudi Kitengela, amerudi mahali panaitwa Athi River. Kwa hivyo yeye alifanya tofauti, ikabidi ajitenge na watu wao, akajitenga na walio wa karibu, akaenda mahali ambapo hajulikani, akaenda Nazareti. Na hapo ndipo inakuja kwamba natazama anatoka Nazareti. Si wanamuita the Nazareth, si kwa sababu ametoka Nazareti, amezaliwa Bethlehem, huko ndio kwao, lakini ameenda mji ambapo hatajulikana. There comes a time that for your star to shine you need to separate yourself. Hallelujah. Lazima ujitenge wakati mwingine nyota yako ing'ae. Jitenge na watu wa kurudisha nyuma. Jitenge na watu wa kuvunja moyo. Jitenge na watu ambao watafanya nyota yako ising'ae. Mimi niko na ombi. Nikiona watoto kama hawa, wazazi wamekalisha watoto hawa, ninaomba nyota za watoto hawa zing'ae, na shetani asiibe nyota za watoto hawa. Mimi naombea kila kijana na youth ameketi chini. Najua you have got a great future. Naomba nyota yako ing'ae na nyota yako isiibiwe. Ninaombea kila mzee, naombea kila mama ambaye ameketi chini ya upako wa sauti hii, na nyota yako imejaribu kuibiwa. Mungu afanye nyota yako ing'ae. Nasema nyota yako ing'ae. Jeremia, inua mkono wako juu nikutabirie. Jeremia, uko wapi?
Nataka kutabiria nikwambie jambo moja. Niweka chini sasa, nimekuona. Nyota iko katika njia yako. No wonder shetani amepiga jamii zenyu wote, ndugu zako, dada zako, wengine kwa kaburi, wengine kwa mateso, wazazi kuaga, mtoto wa yatima. Lakini shetani huyo huyo anataka kuiba nyota yako, ndiye alisababisha ajali ili mkono wako ukae na machuma, uteseke, usisaidike. Lakini leo nakutabiria, na leo ushike katika ibada hii, huo mkono utapona kabisa. Wacha vile umepona sasa hivi unapeleka pikipiki tena, utapona kabisa na utainuliwa. Nyota ya jamii itakuwa ni wewe ukisimama vizuri katika Bwana. Nasema vile wanasemanga, mbele iko sawa. Nafunika nyota yako kwa damu ya Yesu, na wote ambao wamepitia mapito makubwa. I want to tell somebody, your star, try Jesus star will never be stolen. Nasema our star will never be stolen. Hatutaibiwa. Hallelujah. Nasema nyota za watoto wetu zisiibiwe. Nyota za watu wa familia zetu zisiibiwe. Nasema nyota zetu zing'ae kwa utukufu wa Bwana. Tumebarikiwa. Ambia mwenzako umebarikiwa. Kuna wale nyota zao zilianza kufinyiliwa na walimu. Sijui mwalimu alikuambia nini ukiwa primary, akasema unakaa mbuzi na utakuwa mbuzi na utakula nyasi kama mbuzi. Huyu ni mwalimu ako na upako wa shetani wa kukandamiza nyota ya watoto wetu. Sijui uliambiwa nini na yule ambaye alikuwa mbubu kuliko. Waliambia Daudi, I know you are man with a very bad heart. Wewe ni mtoto ambaye ni mtukutu. Wakatia jina kuonyesha Daudi ya kwamba ako evil. Your thoughts are evil. Na yule ambaye anaambia your thoughts are evil ni mtu ambaye Biblia inasema he was with a heart like of God, a man after God's heart. Mungu anasema I've seen a man after my own heart. Lakini ndugu zake wanamwambia you are evil. Kuna mtu ambaye alikunenea maneno mabaya akakuvunja ukafikiria ni hivyo. Akwambia wewe utajisaidia, wewe unakaanga kama pepo. In fact unafaa kujiangalia, hata ukijiona hakuna mahali unaweza enda. Wewe ukae vizuri sana, unaweza pigwa risasi, hata serikali, hata polisi watakushika ovyo. Yaani ukapatiwa kiroho ya rejection. Ulipokuwa katika hiyo ndoa, mume wako akakuvunja moyo, akasema you are useless woman. You are useless. Hata watoto wako ni useless. Akakuunganisha na watoto, akakuunganisha na watu wenu, akakuunganisha. Na kutoka hapo ulipokuja hapa, unatembeaga tu kama useless. Unakaa kama useless, and yet you are a star. Ambia mwenzako you are a star. Nothing will hinder what God has for you. Mapito ni ya muda, lakini mbele ni sawa. Nasema mbele yako kuna usawa, kuna anga mbele yako. Simama kwa miguu yako tuombe.
Lord,